Leonard Kipkemoi Bett na Cleophas Kandie wamefuzu fainali ya mbio za mita 2000 kuruka viunzi na maji katika mashindano ya riadha ya chipukizi yanayoendelea uwanjani Kasarani. Bett alishinda mchujo wake akiandikisha muda wa dakika 5 sekunde 46.66 huku Kandie akimaliza wa pili katika mchujo wake. Nao Lydia Jeruto na Jacqueline Wamboi wamejikatia tiketi ya fainali ya mbio za mita 800.
Bila shaka ni siku ya tatu ya mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 ikifanyika hapa katika uga wa Moi Kasarani ama ukipenda Moi Stadium Kasarani. Wanariadha wa Kenya wakiendelea kufanya vyema haswa kwenye mbio za kadri ama ukipenda middle distance races. Hivi leo asubuhi wanariadha wote kwenye mbio za mita 2000 kuruka viunzi na maji wakiweza kufuzu kwa raundi ya pili ya mashindano hayo, huku Kenya ikiwa na matumaini ya kuzoa dhahabu mwisho wa mashindano haya ambayo ni siku ya Jumapili. Na pia mapema hii leo tuliweza kuzungumza na bingwa wa dunia na pia Olimpiki David Rudisha akituelezea haswa vile alivyoanza kukimbia akiwa mwanariadha chipukizi haswa na vile vile aliweza kukimbia vipi akiwa na umri mdogo.
I learned a lot from there. Sports is all about experience. It was sad for me, I felt very sad, and I remember going back and trying to talk to my coach, and I was telling him that I was boxed in, but he told me that's a good thing, in sports you have to learn a lot of things and you have to be cautious. It's really exciting to have such an international event here in Kenya. We know Kenya has been the household of athletics.